Yo, habari yako?
Salama kabisa.
Upo vizuri? Nimekuona uwanjani mapema hii leo. Ulikuwa na uhakika wa hiki ambacho kimetokea jioni hii ya leo?
Kwa ukweli kwa upande wa Simba Queens wao hujaona wamenizongazonga. Ni timu ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikijitahidi na imefanya vizuri sana katika historia. Unapozungumzia soka la wanawake Tanzania, hauwezi kuwaweka Simba Queens pembeni. Kikosi chetu ndo kimeweza kufika katika hatua kubwa ya mashindano ya Afrika lakini na dunia. Na mimi kama kiongozi mwanamke nina kama deni kwao. Kwa hiyo kila mechi kuna utaratibu ambao wa kiofisi tumeweka. Kila mechi wanaposhinda tumewaandalia utaratibu, lakini vile vile nidhamu yao na utayari wao wa kujifunza. Mwaka jana tulikuwa na msimu mzuri, tulipoteza ubingwa kwa mwishoni kabisa, lakini mimi naamini Simba Queens bado ana nafasi kubwa sana ya kuendeleza kile ambacho tunasema ni malkia wa soka la wanawake Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Nini ambacho kimekufurahisha? Mabao mawili ambayo yamefungwa, performance ya wachezaji, wingi wa mashabiki au mchezo ulivyokuwa?
Kila kitu. Lakini cha kwanza zaidi ni wingi wa mashabiki. Hii mechi yetu ilikuwa ni mechi ambayo tumecheza away, lakini mashabiki wa Simba walikuwepo kwa kiwango kikubwa sana. Hiyo inadhihirisha ni kwa kiwango gani mashabiki wanaipenda timu yetu. Lakini vile vile performance wise, mwaka jana hawakuwa na fitness nzuri ya kutosha, lakini tumefanya usajili mzuri ambao kwa mwaka huu 25-26 umeonyesha matokeo. Tumecheza mechi za kutosha, hatujapoteza mchezo, hatujaruhusu goli, na tuna michezo mingine miwili inayofuata. Tuna mchezo na Namungo, tuna mchezo na JKT Queens, lakini naamini kwamba hii performance ya mechi hizi nne zilizopita naamini itaendelea katika mechi zinazofuata.
Tumalize CEO. Hii ni dalili njema msimu huu kwa Simba Queens?
Of course. Wanasema nyota njema.
Umeonekana asubuhi.
Bravo the Lioness.